Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pia na kuhusia nafsi yangu katika suala zima la ucha Mungu. Ukisoma Qur'ani katika aya tofauti tofauti, utaikuta Qur'ani inamuelezea binadamu kuwa ndiye kiumbe aliyekuwa bora, na binadamu ndiyo kiumbe ambaye ana maumbile yaliyokuwa mazuri mno. Linathibiti hili ukisoma katika Suratul Tin, pia ukisoma katika Suratul Isra aya ya 70. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Isra aya ya 70 anasema, walaqad karramna bani Adam, wallahi hakika tumemkirimu mwanadamu, tumemtukuza mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwenye vinywa vya wanachuoni na akili zao wakifasiri aya hii kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanasema takrima ya hapa ni mambo matatu, mpaka Mwenyezi Mungu akasema walaqad karramna bani Adam, tumemtukuza binadamu kwa sababu ya mambo matatu. La kwanza ni al-aqlu, akili, tumemtukuza kwa kumpa akili. Pili al-ilmu, tumemtukuza kwa kumpa elimu. La tatu an-nutqu, kutamka. Viumbe wengine hatukuwapa vitu hivi, labda baadhi yao tu kama vile malaika. Lakini Mwenyezi Mungu anaposema walaqad karramna bani Adam, hakika tumemtukuza binadamu kwa kumpa akili, tukampa elimu na tukampa kutamka, anaweza kujielezea. Isitoshe, wahamalnahum fil barri wal bahr, tukamuweka katika nchi kavu na pia tukamuweka baharini. Maana yake anaweza kuishi binadamu akiwa baharini, anaweza kutengeneza vyombo vinavyomwezesha kuishi katika bahari, na pia anaweza kuishi katika bara kwa namna vile anavyotaka. Yote haya tumefanya sisi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema. Lakini warazaqnahum min at-tayyibat, na tumempa riziki nzuri mbalimbali. Akitaka matunda anapata, akitaka nyama anapata, akitaka ndege anapata, akitaka kila anachokitaka tumempa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha hili. Lakini mwisho anasema wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, na hakika tumemfadhilisha na kumfanya kuwa ni bora binadamu, tena ubora wa hali ya juu kuliko viumbe tulivyoviumba, kuliko viumbe vingi tulivyoviumba. Aya hii inatuweka wazi kabisa wanadamu sisi kwamba sisi ni viumbe bora. Mwenyezi Mungu amerudia mara mbili, katumia neno al-karama na akatumia neno fadlan au tafdilan. Mwanzo kaanza walaqad karramna bani Adam, hakika tumemtukuza binadamu. Halafu mwisho akasema wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, na hakika tumemboresha, tumemtukuza na kumpa fadhila kubwa binadamu kuliko viumbe vingine tulivyoviumba. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kubaki kwenye ubora wetu na wala tusiporomoke katika ubora wetu. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul Wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Thumma radadnahu asfala safilin. Barakallahu lana bilqur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi. Nakuhusieni tena pia na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna jambo lililokuwa bora kwa mwanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya ucha Mungu. Baada ya mwanadamu kupewa akili, kupewa elimu na kupewa kutamka aweze kujielezea, wanachuoni wao wakatusaidia kuifasiri kile kipengele kinachosema wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, kwamba tumemtukuza binadamu kwa fadhila kubwa kuliko viumbe wengi tuliowaumba. Wao wakatuelekeza ama wakatusaidia kujua ubora wetu unapatikana kwenye nini. Almuradi tusije tukaporomoka, kwa sababu huyo huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetueleza sisi kuwa ni wabora, lakini kuna sehemu nyingine anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbo zuri sana, lakini thumma radadnahu asfala safilin. Akifanya mambo ya hovyo binadamu huyu huyu katika ule ubora wake tunamporomosha mpaka anakuwa chini mno ya wale waliokuwa chini. Kwa maana kumbe hapa tunapata kwamba yawezekana binadamu huyu huyu aliyepewa fadhila, aliyepewa ubora, akafanya vitu akaporomoka, akawa katika miongoni mwa watu walioporomoka ama miongoni mwa viumbe walioporomoka. Wanachuoni wakatusaidia kutuchambulia ili kila mmoja ajue kitu gani nikikifanya nitabaki kwenye ubora wangu na kitu gani nikifanya nitakuwa nimeporomoka kutoka kwenye ule ubora alionipa Mwenyezi Mungu. Wanachuoni wanasema kuna mambo makuu manne. Yako mengi lakini si tuchukue manne. Wanachuoni wanasema kwanza, katika maumbile ya binadamu kuna uti wa mgongo. Mara nyingi wanyama wengi wao wana uti wa mgongo, lakini wanachuoni wanasema hii nasbu faqari, uti wa mgongo kunyooka, kile kitendo cha uti wa mgongo wa mwanadamu kunyooka, pale ndio kwenye ubora wake. Kwa nini wanasema hivyo? Wanasema Mwenyezi Mungu kamuumba binadamu huu uti wa mgongo akaunyosha, lengo kuu mwanadamu huyu awe ni mwenye kazi, awe ni mwenye kufanya kazi. Kwa maana cha juu atakipata, cha kati atakipata, cha chini atakipata, tofauti na wanyama wengine. Kwa maana hiyo wanachuoni wanatueleza mwanadamu huyu kwa kitendo cha kutengenezwa ama kuumbwa kwa uti wa mgongo ulionyooka, anatakiwa afanye kazi. Kama hatofanya kazi, anaanguka kutoka kwenye ubora wake. Yahitajika katika jamii ya Kiislamu na isiyokuwa Waislamu wajitahidi kadri ya uwezo, watu wazungumze na watoto wao, wazungumze na jamii yao suala zima la kazi. Kwa sababu kama utakuwa huna kazi na huoni umuhimu wa kufanya kazi, hakika unajiporomosha mwenyewe. Kipimo rahisi, hebu fikiri, mtazame mtu ambaye anayefanya kazi na asiyefanya kazi, nani anadhalilika? Utaona mtu ambaye haoni umuhimu wa kazi atadhalilika, kwa sababu siku zote atabaki kwenye kuomba.
Kila siku atakuwa kazi yake kuomba. Katika kule kuomba kwake kila siku akiomba, mwisho wake watu watamdharau, heshima yake itaporomoka. Kwa maana hiyo, jambo la kwanza wanachuoni wanatueleza tofauti ya binadamu na viumbe wengine ni nasbu faqari, ni huu uti wa mgongo kunyooka, na umenyooshwa, Mwenyezi Mungu kaunyoosha makusudi ili watu wawe ni watu wa kazi. Allah Allah, jamii yetu tuieleze kuhusu kazi. Hivi sasa kuna tatizo kubwa katika jamii yetu, vijana kuto kuona umuhimu wa kufanya kazi. Unaweza ukamweleza mtu kijana, unamweleza anataka maisha rahisi tu, haiwezekani, utakuja kuwa dhalili, utaishi vipi wewe? Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, wanachuoni wanatueleza ubora wa mwanadamu unapatikana kwenye al-iqdu wan nikah, ndoa. Endapo watu wataamua kuishi bila ya ndoa, hakikisha kabisa hawa watu wataleta ukoo ambao haujulikani. Wanachuoni wanaeleza imewekwa ndoa kwa ajili ya kulinda nasab, kulinda ukoo ili ajulikane huu ni ukoo wa nani, huu ni ukoo wa nani, wale ni wakina nani. Lakini leo hii watu, jamii yetu haioni umuhimu wa ndoa. Tazama matatizo yanayotokea. Serikali inahangaika kila siku kutazama namna gani ya kudhibiti watoto wa mitaani. Kwani watoto wa mitaani wanatokea wapi? Wanatokea watoto wa mitaani baada ya jamii ya Kiislamu na jamii isiyokuwa ya Kiislamu kuona kwamba hakuna umuhimu wa ndoa. Mwisho matatizo yanakuwa mengi na hatujui namna gani tutatatua. Lakini aibu itakuja mbele. Yawezekana umezaa mtoto wa kike leo hii, halafu mtoto wa kike yule amekuwa baada ya miaka 25, sasa unashika tasbihi unakuja msikitini, mtoto anataka kuolewa, huwezi kusogea mbele ukamshika mkono mkweo. Unabaki kubaki nyuma tu, unajifanya wewe shekhe, maliza kila kitu. Amalize nini? Ni kwa sababu ulikosea mwenyewe, uliacha ule ubora wako. Allah Allah, suala la ndoa lihimizwe na watu walichukulia umuhimu. Isiwe mtu anazaa nje ya ndoa. Akizaa nje ya ndoa amejitoa. Yeye hana tofauti na wanyama, kwa sababu wanyama wao hawana ndoa. Jambo la tatu, ikhtiyaru nafsiya, uhuru wa maamuzi. Jambo la tatu, uhuru wa maamuzi. Walillahi alhamd, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaumba malaika ni viumbe bora, kawakirimu sana malaika, lakini wao hawana hii ikhtiyaru nafsiya, hawana maamuzi, hawana maamuzi. Mwenyezi Mungu anaeleza mwenyewe, anasema malaika walivyo, namna walivyoumbwa, la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamuasi Mwenyezi Mungu katika kile alichoamrisha na wala hawatekelezi kinyume na vile walivyoambiwa. La ya'suna Allah, hawamuasi na kazi yao ni kutekeleza vile walivyoambiwa bas. Lakini wewe mwanadamu umepewa uhuru wa maamuzi. Inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura. Mwenyezi Mungu kakupa ilmu, kakuelewesha hili la kheri, hili la shari, halafu akakupa maamuzi, imma shakiran, uamue mwenyewe, imma uwe ni mwenye kushukuru kwa kufanya ibada, wa imma kafura, imma uamue kuwa muasi tu, hutaki kufanya ibada. Piga picha leo hii, wengi wetu tumeanza kuswali tuna miaka 25, 27, 30, 40. Kwani kipindi cha nyuma ulikuwa huswali, Mwenyezi Mungu akufanya nini? Kimya, na ulikuwa unaendelea na mambo yako. Na yawezekana sasa hivi umeingia msikitini, baadaye ukaamua kutokuswali tu. Maana yake umepewa uhuru. Sasa ili ubaki kwenye nafasi yako, hakikisha unafanya maamuzi yaliyokuwa bora. Yeyote katika ulimwengu huu aliyefanya maamuzi ambayo sio sahihi, akawa hana sanaa nzuri ya kufanya maamuzi, hakika ameanguka. Na wote tutakubaliana katika jambo hilo. Jambo la tatu, jambo la nne, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichojalia ubora kwetu sisi ni ikhtilafu suwar, kuwa na sura tofauti tofauti. Ukitazama humu msikitini, hata kama tutakuwa tumezaliwa mapacha, tofauti itakuwepo tu. Wanachuoni wanaeleza kwa nini Mwenyezi Mungu katufanya kuwa na sura tofauti, sura ya fulani sio ya fulani, sura ya yule sio ya huyu. Kwa nini? Kwa sababu ya almuamala. Lazima tuwe na miamala. Kama wote tungekuwa na sura ya aina moja, tusingejua nani anafanya kitu gani.
Lakini hivi sasa kwa kuwa tumewekwa tofauti tofauti, tutajua jambo hili kalifanya meneja na meneja sura yake ile pale. Jambo hili kalifanya mkurugenzi, mkurugenzi sura yake hii hapa. Maana yake mtu akiwa na muamala mbaya, muamala mbovu, tutajua namna gani ya kumlaumu, na hapo hapo tutaweza kujua kwamba yeye kaporomoka kutoka kwenye nafasi yake. Kwa maana hiyo, kila mmoja wetu ajitahidi kadri ya uwezo katika haya mambo manne ayafanyie kazi. Kwanza kazi, jitahidi kadri ya uwezo, usikae kwa kuomba tu, fanya kazi. Jambo la pili, hakikisha unaoa, nasisitiza jamii yako ioe. Jambo la tatu, kuwa na maamuzi sahihi. Je, unatii mwenye kumtii Mwenyezi Mungu au humtii? Kati ya kumtii na kutokumtii, maamuzi sahihi ni yapi? Jambo la tatu, almuamala, husnu taamul. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mpaka mahala anasema inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, Mwenyezi Mungu amefaradhisha na ameweka hukumu kwamba kila mtu anapotaka kufanya jambo afanye vizuri, alifanye kwa muamala uliokuwa mzuri. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kubaki kwenye ubora wetu na ajalie tuwe ni wenye kusimamia mambo anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arda an ashabihi ajma'in, khasatan amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.